Msingi tulipokea taarifa ya ukatili wa mtoto kutoka katika kijiji cha Itimu. Mtoto huyu anaitwa Melina Mashaka mwenye umri wa miaka 12. Baada ya kupata taarifa hii niliondoka nikiongozana na mwalimu wa malezi kwenda kushuhudia tukio hilo, ambapo tulifika pale na kupata taarifa kwamba yule mtoto alikuwa kwenye mazoezi ya mitihani ya ujirani mwema eneo la Iwindi. Sasa wakati wanarudi, muda tayari ulikuwa umeshakwisha, ulishaenda, jua lilikuwa naelekea kuzama. Alikutana na ndugu yake pale ambaye wanamuita ni babu yake. Walimsihi alale pale, siku inayofuata aweze kurejea kwao nyumbani. La tatu, mzazi wa kiume huyo anaitwa Mashaka, wakati anarudi ndipo alipogonga mlango anakolala mtoto na kumkamata na kuanza kumwadhibu. Alimfanyia vitendo hivyo vya ukatili ule mtoto. Mama alivyojaribu kutoa ushirikiano kumuokoa yule mtoto ilishindikana, kwa kuwa naye alikamatwa akatupwa huko. Kwa yule mama aliendelea kupiga kelele za kuomba msaada mpaka alipoenda kufika eneo la Msamaria mwema aliyerudi kuja kutoa ushirikiano, na walikuta pale akiendelea na adhabu ile kwa mtoto, ndo walimuokoa yule mtoto akiwa tayari alishaumia vibaya.
Baada ya kufuatilia kuonekana kama ameondoka. Baada ya hapo tulianza hatua na mwalimu, tulienda kituo cha polisi. Baada ya kwenda kituo cha polisi, nataka kuonana na yule polisi anayehusika na dawati la jinsia. Bahati mbaya alikuwa yeye yuko masomoni. Kitu tulivyoomba ushirikiano kwa mkuu wa kituo, akatuambia atatoa taarifa baada ya nusu saa kwamba nini kinachoendelea. Lakini baadaye alitupa taarifa kwamba hiyo taarifa na yeye ngoja kwanza ishughulikie, atatuma maaskari kuja kumfuatilia huyo kijana. Lakini mpaka kufikia tarehe ya leo wala maaskari hawajawahi kuja, ila ni wiki jana iliyopita walikuwa wametuma tu mgambo, nao mgambo baada ya kuwahoji ilionekana afisa kata ndo aliyewatuma kwamba waje hapa tunamtuhumiwa shuleni hapa. Lakini tulipohojiana wale wa migambo tukawaambia kuwa hao watu waliotumwa na kiana, akaambia tumetumwa na afisa kata. Lakini baadaye sisi kwa sababu tulipata taarifa kwamba watakuja mapolisi tutaongozana nao, tulikuwa tumeshaandaa taarifa kwamba awepo mwenyekiti wa kijiji husika, afisa mtendaji na mimi hapa kama mwenyekiti wa kijiji, sababu mtoto anasoma kwenye shule iliyo chini ya kijiji hapa. Kwa hiyo baada ya hapo ilionekana hamna jitihada zote zilizotokea. Wito wangu labda kwa jamii, kwa sababu ule ukatili makovu niliyaona alivyoumizwa yule kijana na ile fimbo aliyokuwa anaitumia kumchapa, ilikuwa ni hali ambayo yani ule ukianza kufuatilia ni uuaji.